Ningependa kuzungumzia Wanakenya waweze kuelewa hii siasa ya 2022 ni siasa inaelekea mwelekeo mbaya. Sababu ya kusema hivi, nimeona huko Kikuyu Deputy President alienda na roho safi akapeana chakula kwa watu yote, na ile chakula alipeana kwa watu yote sijasikia complain. Lakini kwa sababu ya kupeana na mheshimiwa huko Kimani Ichung'wah, kwa sababu ya serikali inashindwa njia ya kufanya mambo fulani, serikali imetoa sasa gari ingine Probox. Hiyo nasikia watu wa Kikuyu wakisema inaenda usiku usiku ikipeana chakula kwa barabara, ambaye sasa watu wa Kikuyu wameumia. My question is, is it a must serikali iue watu kwa sababu ya 2022? Kwa sababu hiyo ni mchoro wa serikali, hakuna kitu kingine. Kwa sababu these are the people fighting the DP. DP anapeana chakula kwa roho safi. Amepeana Ruai, amepeana Embakasi, amepeana Mombasa, amepeana kwa flood, hakuna pahali hajapeana chakula. Sasa wameona hiyo njia tena inawashinda. Sasa kuona inawashinda, sasa wameanza kuwekea watu sumu. Surely, and I'm asking this before my God in heaven, should we kill people because of 2022? Should we kill people kwa sababu ya deputy? Kwa sababu roho yake ni safi. Sasa hata ile mbuzi ilipeanwa juzi ya Waislamu, pengine sasa utasikia siasa ingine wakiweka mbuzi mashindano, ndio watu waende wapeane huko, wasemekane ni ile ya DP. Surely, is that the way forward for our politics? How greedy are we? Kwa sababu ya siasa ya 2022. Mumeleta corona ndio mzungumzaga nyinyi peke yenu. Mumeleta corona, hata tunashukuru media ambayo iko mbele yangu. Uliona juzi mpaka Kuria anaenda kwa media fulani anafukuzwa. Surely it's just in the name of corruption. So we ask Kenyans, tafadhali, that is not the way. Mtafanya wengi ambao wana wapenzi ya kupeana chakula wakose kupeana chakula, na hiyo ni kumuumiza mwana Kenya.